Tayari kumeshapambazuka baba, na mwanao nataka nende nikapambane, kahangaike huko. Ninamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mchana na usiku, aweze kunilinda huko niendako, anibariki nipate pesa ili niweze kupeleka hospitali babangu. Na usiku tumeweza kujadiliana na mwenzangu, tukaonelea huo ndio uamuzi wa mwisho ambao tunaweza kufanya. Nipate pesa na mimi babangu niweze kupeleka hospitali, kwa sababu hali yako hairidhishi na inazidi kuwa mbaya kila siku itwayo leo.
Waefeso mwanangu.
Naam baba.
Wala inaja yote hayo. Misioni nikipona.
Baba,
Siku zangu zimebaki za kuhesabika hapa duniani. Ninaona nikimaliza mwendo wangu kaburi.
Baba, ni maneno gani sasa unazungumza hayo babangu? Hivi nafikiri mimi mwanao najihisi vipi? Mwanao wa pekee mimi baba, nahisi maumivu babangu. Kumbuka wewe ndio unanifanya mimi napambana baba. Unanifanya mimi nang'ang'ana huko nje, natukanana na watu, nafanya kazi ngumu kwa sababu yako babangu. Ili upone baba. Siku moja na usimame uweze kupiga stori na sisi hapa nyumbani, uongee na sisi wanao. Tumekumisi baba ukiwa katika hali yako ya kawaida. Sasa mimi nakupambania mwanao baba, alafu unasema sijui mwendo kumaliza sijui nini nini, uoni unaongea nini baba? Basi em kuwa na imani hata chembe hata kidogo baba, kwa utapona, utapona baba.
Waefeso mwanangu, ni mwaka wa 5 huu nimeishi na imani yangu mpaka hapa unaponiona, lakini ndo kwanza sijapona, ndo maumivu yanazidi kila kukicha. Waefeso mwanangu, najua unaishi maisha magumu, lakini naomba sana umpende mkeo.